Mimba. Mambo ya mimba haya ni makosa ambayo yako chini ya sheria ya kujamiiana, na kwa sasa hivi wameingiza kwenye sheria ya kanuni ya adhabu, yani penal code, na pia ipo kwenye makosa ya elimu. Sasa sisi tunaingia wapi? Sisi tunaingia pale ambapo tunaona kwamba watu wanapeana rushwa ili kuvuruga ushahidi au kuvuruga kesi isiende mahakamani. Yaani watu wanamalizana kienyeji. Kimsingi kosa hili linatakiwa liende mahakamani. Sasa pale ambapo haliendi polisi wachunguzi wapeleke mahakamani ili haki itendeke. Sasa pale ambapo kosa linakuwa haliendi mahakamani, tunapata wasiwasi kwamba aidha hawa wazazi wawili ambao watoto wao wamepeana mimba ndio wameongana au wameonga vyombo vingine kama polisi. Sasa kesi inaisha. Sasa hapa sisi kama tunavyosimamia utawala bora na kuangalia mianya ya rushwa katika sheria mbalimbali, tunaingilia kati kwa kutumia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kwenye mambo ya kama hawa watu wamepeana rushwa. Na kwa mujibu wa kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A na B inasema mtu yeyote anayetoa, anayeshawishi, anayeomba au anayelazimisha kutoa rushwa anakuwa anatenda kosa la rushwa. Kwa hiyo sisi hatujawaleta hapa mahakamani kwa kosa la watoto wao kupeana mimba, kutoa kosa la wanafunzi kupeana. Tumewaleta mahakamani kwa kosa la wazazi kupeana fedha. Na katika ofisi yetu tulipokuwa tunawahoji jana tarehe 28 walikiri. Tunashangaa leo mahakamani wamekataa. Kwa mfano mzee Mwakagila ambaye baba wa Zablon, baba wa nani wa huyu kijana anaitwa nani? Baba wa Albert. Alikiri kwamba kweli alitoa shilingi milioni 1 akampa Christina ambaye ni mama wa. Tulipomuuliza kwa nini ulimpa, akasema kwamba nilimpa kwa sababu alinisamehe, kama shukrani ya kunisamehe. Na tulipoenda zaidi kumuuliza kwamba ni kwa kosa gani, amekusamehe kwa sababu ipi, eti kwa sababu ya kwamba mtoto wake huyu Albert amempa mimba. Sasa leo tena katika mahakama anakataa. Ndio sisi kama wachunguzi na wapelelezi tumeshazoea vitu kama hivi. Mtu unamkamata na kiri siku ya kwanza, lakini ukimpeleka mahakamani anakataa. Sasa sisi tunatenda zile document na ushahidi ambao utaonyesha kwamba kweli yeye alitoa hizo fedha. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mwandishi wa habari, ni kwamba sisi hatujaja hapa kwa kosa la watoto kupeana mimba. Tumekuja hapa kwa kosa, tumeleta hapa mahakamani kwa kosa la hao wazazi kupeana rushwa ili wapate kumaliza ya mambo kienyeji. Na hapo ndio tunastika.